Ezra TV.
Uhali gani mtazamaji wa Ezra TV na karibu sana kwenye EZSPORTS, tukiweza kuangazia yale yaliyojiri katika anga za kimichezo maeneo tofauti tofauti na yale ambayo yanataraji kujiri katika anga za kimichezo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, hii ikihusisha Afrika na nje ya Afrika, na kuweza kuyatanabaisha pasi na shaka yoyote katika jicho la kiuchambuzi zaidi kupitia EZSPORTS. Mimi ni Goza Chuma, rais wa mashabiki, najulikana hivyo mtaani, na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, nitakuwa na wachambuzi wangu hapa studio kuweza kuyatanabaisha yale ambayo tunayo kwa siku ya leo. Karibu sana, kwa sababu tunapewa uzito mkubwa zaidi na Gosa Sports, wauzaji wa jezi original za timu za nje na timu za ndani vile vile, na unaweza kuzipata jezi hizi kwa bei nafuu zaidi kuliko vile ambavyo unafikiria. Wewe unaweza kufika tu dukani kwao maeneo ya Makuburi, Mabibo, na ukaweza kufanya manunuzi ya jezi yako ya timu pendwa. Kwa wale wa Manchester United, kama gari imewaka hivi, basi jezi zao zinapatikana na zinasogea kwelikweli. Lakini vile vile Liver Pressure nao hawana mashaka, kwa sababu wao huwa wanavaa jezi wakati wote. Arsenal the Gunners wenyewe, hata ukiuliza sasa hivi mtu simu yangu iko wapi, atakwambia ipo Arsenal. Yani kama hapa nikuniuliza simu yangu iko wapi sasa hivi, nitakwambia ipo Arsenal, ikiwa na maana ipo top of the table. Wao ndo vinara wa ligi kuu nchini Uingereza, nao jezi zao zinapatikana pale Gosa Sports. Tukiachana na hayo, nitakuwa na wachambuzi wangu Federico Nila mwenyewe anajiita hivyo, Mbrazil wa Singida, lakini leo pia nitakuwa na ndugu yangu hapa Levi Timot tukizungumza mawili matatu kwa yale ambayo tutaweza kuyazungumza. Kikubwa tutaangalia timu ya taifa ya Tanzania ambayo inashuka dimbani siku ya Jumapili ya tarehe 28 kupambana na Uganda katika kuwania kufuzu michuano ya Chani. Hawa ni wachezaji wa ndani, kwa hiyo tutaenda kudadavua kwa kina zaidi, lakini pia Simba Sports Club wamesafiri leo kuelekea nchini Sudan kwa ajili ya kucheza mechi kadhaa za kirafiki wakicheza na Asante Kotoko, lakini pia na Al Hilal ya nchini Sudan. Hawa ndio waalikwa wa hizi timu, lakini pia tutaweza kuangalia yale ambayo yanaendelea katika ligi kuu zile tano kubwa barani Ulaya, tukiangazia kwa undani zaidi EPL. Pasi na kupoteza muda, tuanze kuizungumza timu ya taifa ya Tanzania ambayo katika wiki hii kumetokea mushkel kidogo ya hapa na pale baada ya CEO kuposti kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kikionyesha kimetoa wachezaji takriban 9, akisema ni asilimia 36 ya wachezaji wote wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na watu wakaanza na mzozo na vitu kama hivyo. Kwa nini unajidai? Kumetengenezwa mazingira hayo, tuyaweke mbali. Uganda, moja kati ya timu ambazo inasemekana ni ngumu zaidi, lakini wamepoteza mbele ya Zanzibar Heroes wakifungwa katika mechi ya kirafiki kwa bao 1-0. Nianze na ndugu yangu Federico Dario Nila aweze kututanabaishia kinaga ubaga kwa yale ambayo tunayazungumza hapa. Unaiogopa sana Uganda. Hawa walitupa, tulikuwa mgongo kwao sisi kufuzu michuano ya AFCON. Walikula kichapo hapa cha mabao takribani 3. Sasa hebu tuanzie hapa, unaiangaliaje hii mechi? Wakina Bobos wanatutisha.
Hata mara ya mwisho kwenye mashindano ya kufuzu CHAN tulivyokutana na Uganda tulipoteza kwa goli 3. Nyakati hizo Uganda ilikuwa na striker kama Farouk Miya. Uganda inapofika kwenye hatua ya knockout stage hawawi marafiki zaidi. Tunaangalia kwenye game ambayo tunasema tuliwafunga Uganda. Tuliwafunga Uganda kwa sababu tayari Uganda alikuwa amesha qualify. Alikuwa hana cha kupoteza dhidi yetu sisi kwa sababu yeye ndo alikuwa top of the group. Sisi tulikuwa tunahitaji nafasi ya kuqualify. Ilikuwa ni game nyepesi, ilikuwa as a friendly game kwa wao kwa sababu hata ukiangalia kwenye kikosi chao kuna baadhi ya wachezaji waliowapumzisha. Tunapokuja kwenye game hii, game inazidi kuwa ngumu kwa upande wetu kwa sababu hata mwalimu pia anapaswa ajue jinsi gani ya kucheza knockout stage, kwa sababu hii sio game ambayo utapata sare utaambulia point moja. Ukipoteza nyumbani umeenda kuitia game ugenini ugumu tena.
Uganda wamekuja na wachezaji wengi sana na wachezaji wengi wazoefu kama Abdul Lumala pamoja na Milton Karisa, kuna Moses Waiswa, afu na wachezaji ambao bado wana fitness ya kutosha ambao wametoka kwenye klabu ya Vipers. Kama ukiangalia kina Yunus Sentamu, kuna midfield mmoja hivi aliwasumbua sana Yanga kwenye game ile. Ukiachana na Bobos, kuna midfield anaitwa Marvin Youngman, anacheza namba 8. Ni msumbufu kweli. Sasa ni kitu ambacho tunaangalia mwalimu selection yake first 11 itakuwaje, kwa sababu tukiangalia kwenye squad ya Tanzania mchezaji ambaye yupo on form Lilian Lusajo peke yake. Kuna baadhi ya wachezaji fomu yao bado haijakaa vizuri, hata wakina Faisal Salum wanacheza kwenye vilabu vyao, lakini sio kwenye top performance kama walivyokuwa season iliyopita. Kwa hiyo wachezaji wanahitaji kurudi kuipigania national team. Kuna baadhi ya masuala mengine
Kwa hiyo nataka kusema wachezaji wengi waliochaguliwa timu ya taifa kwa sasa kama hawawezi kutusaidia
kwa namna moja au nyingine itakuwa ngumu sana kusema kwamba watatusaidia kwa haraka hivyo, kwa sababu muda wa kutrain na national team ni siku chache. Tokea wameitwa mpaka sasa hivi sidhani kama zimefika siku 6 wakiwa kambini. Kuitengeneza timu ambayo inaweza kucheza kwenye knockout stage ndani ya siku 6 ni kazi ngumu sana. Ni moja ya kazi ngumu sana. Afu unaenda kukutana na wapinzani ambao wanacheza physical game. Uganda wapo very physique. Kwenye physical battle Uganda ni timu bora sana. Tusiangalie matokeo ya Uganda dhidi ya timu ya Zanzibar Heroes. Ile ilikuwa ni friend match ambayo Uganda hawakuitolea macho. Wanakuja kwenye game ambayo Uganda wanaitolea macho zaidi. Sasa haiwezi kuwa game nyepesi sana kwa Watanzania, itakuwa game ngumu sana kwa upande wetu. Tujiandae kwa sababu timu imeitwa na hakuna kurudi nyuma.
kisaikolojia.
Lakini tukae tukijua kabisa kwamba Micho anakuja kwa ajili ya kucompete. Micho anakuja kwa ajili ya kutafuta nafasi. Sio game ambayo tutapata sare tutasema okay, tutaangalia mechi inayokuja. Tukipata sare tumeiweka game ngumu, tunaenda kuwafuata kwao. Tunajua zaidi Uganda wakiwa kwao wanakuwaje. Alafu pia wana wachezaji wengi wazoefu kuliko sisi kwenye national team yao sasa hivi.
Wa ndani
Wachezaji wa ndani wengi sana wazoefu kwa sababu wanatengaga muda wa kuwaita wachezaji wao kucheza mechi za kirafiki kwenye wachezaji wa ndani tu wale wale. Kuna nyakati ambazo ligi yao inasimama, wanakosa mechi za kimataifa, wachezaji wanaitwa kuwa pamoja kutrain. Hicho kitu ambacho kinawasaidia sana Uganda kutengeneza chemistry ya timu yao ya taifa. Na ndio maana unaona katika timu yao ya taifa walioita wapo wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Kwa mfano Juko Murshid anacheza ligi ya ndani lakini hayupo kwenye ile timu. Wanaitwa wachezaji ambao tayari wana chemistry ya kutosha. Kwa hiyo hicho kitu kitawasaidia sana kutusumbua kwenye game hiyo. Naona ni game ngumu sana kwa upande wa Tanzania kwa nyakati hizi.
kama tumepotea hivi,
Yes, game ni ngumu sana kwa upande wetu kwa sababu ukiangalia nani
ugumu wake tunapata sare au tunapotea kabisa?
game Tanzania anapotea. Kupotea ni asilimia kubwa sana tofauti na kushinda, kwa sababu hata kwenye striking line yetu mchezaji gani ambaye yupo on form zaidi ya Lilian Lusajo?
Tanzania anapotea.
Hakuna mchezaji ambaye ana top performance zaidi ya Lilian Lusajo kwenye game hizi mbili ambazo tumewaona mpaka sasa hivi. Sasa experience ya Lusajo bado ndogo, hana Mpole bado sio Mpole wa season iliyopita.
Kwa hiyo Mpole bado hajachanganya naye.
Alafu tunaweza tukachukulia kama ndo mastriker wetu wanavyokuwa. One season wonder, anakupa season hii, season inakuja Mpole anapotea kabisa. Sasa mpaka sasa hivi Mpole hajatuonyesha kile alichokifanya season iliyopita. Shomari Kapombe ndo wa kwanza ameanza kurudi, atapewa nafasi nani? Tunaangalia kuna Kibwana Shomari naye anaweza akaja akaonyesha kitu chochote. Kwenye eneo la midfield, hilo ndio eneo gumu kwetu. Kama tutaweza kuidominate Uganda kwenye eneo la midfield, tunaweza tukai kill off game. Lakini kama tutashindwa kuwa dominate Uganda kwenye eneo la midfield, ni ngumu sana sisi kuimaliza game.
Midfield ile pale Babukaji yupo, Faisal yupo pale, Muzamiru, hawa watu ni wabobezi.
Baada ya game ya Ngao ya Jamii, Simba na Yanga, Babu Kajo alikuwa majeraha. Hakupata nafasi ya kucheza, anarudi kwenye national team. Tunajua kabisa mchezaji anapotoka kwenye majeraha hata kama ya muda mfupi anahitaji nafasi ya kurudi na kurecover taratibu. Je, amepata hiyo nafasi mpaka anaitwa national team? Mkude tumeona first game ya Simba dakika zaidi ya dakika kama 30 mwalimu alimpumzisha. Hatujui kipi kilichoendelea. Labda fitness ya Mkude bado haitoshi, ndogo. Hilo nao pia ni tatizo. Midfield mwingine nani? Mzamiru Yasin. Ndani ya klabu yake ana dakika ngapi kwenye mechi mbili za ligi? Almost hawezi akafikisha hata dakika 70 alizocheza. Kwa hiyo unaenda kukutana na wachezaji ambao sawa ligi yao haijaanza, lakini every week tunaona Vipers amekuja hapa na wakina Bobo Sibiaruanga wamecheza friend game, kacheza dakika 90 zote. Ametoka Vipers ameenda kucheza na Al Hilal ya Sudan, wachezaji ambao wameitwa national team wamecheza dakika 90 zote. Kwa hiyo wana ile hali ya kupambana bado, wachezaji tayari wameshaingia kwenye hali ya kusema kwamba tunaenda kupambana, tuna fitness ya kutosha. Wachezaji wa Tanzania wamepata almost pre-season ya wiki 2 kila mchezaji. Wachezaji wengine pre-season ya wiki moja. Bado hawajawaka. Tunaufahamu uhalisia wa wachezaji wetu wa Kitanzania. Wanahitaji muda zaidi ili mradi kuwa fiti.
Kwa sababu tumeona dhidi ya mpinzani ambaye tulikuwa tunamchukulia dhaifu jinsi tulivyo struggle kupata matokeo. Je, unaenda kucompete?
Yule Somalia.
Yes, Somalia ni mpinzani dhaifu kiuhalisia. Lakini je, kama unapata matokeo magumu dhidi ya Somalia, unaenda kucheza na Uganda ambao wapo very complete, unaenda kupata matokeo gani? Tunahitaji kujitoa sana kwenye game hiyo. Tuweke pembeni yale masuala ya Usimba na Uyanga, tubakie kwenye national team, tuangalie kama tunaweza tukafanikiwa. Lakini nafasi ya kufanikiwa kwetu sisi imekuwa ni ndogo sana, kwa sababu muda pia wa kuiandaa timu yetu umekuwa mchache.
Ukimwangalia ndugu yangu Nila hapa anaonekana kama ni mtu wa kanda ya ziwa kidogo, anatoka Kagera Kagera hivi, inawezekana ukimsemea anahusiana nao kidogo. Ametuua mapema sana. Winga Faridi, winga Kibu, tunaye George Mpole pale. Uganda wanatokaje Levi?
Actually yeah, kuna vitu amevizungumza Nila ni vya msingi, lakini bado mimi naona kuna matumaini makubwa ya kuweza kufanya vizuri. Ni kweli ukizungumzia game ya Tanzania na Uganda, mimi na reflect kwanza ile game ya Vipers na Yanga. Ukiangalia Vipers na Yanga unaweza ukapata picha kidogo ya kuiona Tanzania na Uganda ikoje.
Ya game ya Tanzania na
Na nadhani problem kubwa ni inakuja ni namna ambavyo sisi tunaiandaa timu yetu ya taifa. Ni tofauti sana na wenzetu wa Uganda. Kama alivyosema, unajua wenzetu wa Uganda wana ile kacha kuhakikisha kwamba wachezaji angalau wanakuwa wanapata game time. Haijalishi wapo likizo au nini, lakini kuna namna ambavyo wanaitwa na wanakuwa wanapata muda mafunzo mazuri.
wanapata mafunzo.
Ukiangalia katika kikosi ambacho kimeitwa, sina mashaka sana na kuanzia ukuta kuja kwenye viungo wa kabaji.
Yaani kuanzia pale Aishi Shabalala, okay.
Japokuwa Aishi yoyote katika pale Yani vyote utakavyolisti pale, njoo kuanzia magolikipa, hata kama Msheli akikaa fresh, akikaa Beno, sina mashaka.
Hata kama Msheli akikaa fresh.
Sina mashaka na mafullbacks wote, na ma center back wote sina pia mashaka nao. Naanza kupata kidogo tu kuanzia kwenye kiungo mkabaji kama ulivyosema, na ukiangalia kama ulivyosema kina Shua na ni labda Mzamiru sijui, lakini
Ndo N'Golo Kante wa taifa yule.
sijui, sijajua wamekutana, nadhani wana siku ngapi? Wana siku 5 hivi, 5 6, yawezekana of course.
Kama 5 6 hivi. Toka tarehe 19 mpaka leo zinafika siku takriban 6 7.
Siku Sasa pia
Na mpaka ikifika siku ya tukio wana siku kama 8 hivi.
kama 8 hivi. Ukiangalia kwa game mbili ambazo zimechezwa kwenye ligi pia kuna mashaka baadhi ya watu performance zao. Mwendelezo umekuwa ni duni sana, ukiacha Lusajo. Yeye kidogo unaweza ukasema kwamba
Ambaye sasa hivi ashatupia chuma 3 kwenye mechi 2.
ana chuma 3 kwenye mechi mbili. Kwa hiyo unaona ni mwendelezo wake umekuwa mwendelezo mzuri. Japokuwa naye mwanzo nadhani season iliyopita alikuja spidi akaja akazimwa.
Akaenda kazima.
Sasa inawezekana ndio utaratibu wake. Tuseme labda game imekuja mapema akiwa yuko fresh.
Yuko fit.
Kwa hiyo tumtumie vizuri. Kwa hiyo ukiacha hayo, naweza mimi naiona nafasi ipo.
Okay.
Nafasi ipo na siwezi nikasema kabisa kwa asilimia kubwa kama mwenzangu Nila anavyosema, lakini nafasi naiona, najua kitakachofanyika itakuwa ni game ya kimbinu zaidi. Lazima mwalimu atatumia mbinu zaidi kuliko kuliko uhalisia, of course, yeah, kuliko uhalisia zaidi.
Kuliko uhalisia wa wachezaji ndani. Uwezo binafsi tunaweza tukauona.
Uwezo binafsi unaweza kufanya kazi zaidi. Yaani uwezo binafsi wa wachezaji, lakini mwalimu atakuja na mbinu. Yawezekana tusicheze sana mpira ila tukatafuta matokeo. Hilo ndio kitu ambacho nakiona.
Tusicheze mpira. Unaona kama tunacheza Kimani United na Liver hivi.
Yawezekana.
Unapaki basi kidogo alafu
Of course, yaani tunaweza tusipossess kwenye possession tukawa tuko chini, lakini tukapata matokeo.
Kuna maneno hapa ya washambuliaji walioitwa, watu wamepiga makelele ya mtu kama Habibu Kiombo, alikuwa fiti msimu uliopita, msimu huu kacheza takribani mechi 3, hata shot on target hana hata moja. Watu wakawa wanauliza uliza sana, na hata hili ya mabeki ambao wameitwa, anaenda kuitwa Kennedy Juma ambaye hajacheza hata mechi moja ya kirafiki kwa zile ambazo tumezitazama, labda zile wakati wanacheza Misri kule inawezekana walicheza na hatukuziona, lakini kaitwa kwenye kikosi. Mashaka ya watu kwenye uchaguzi wa timu, unadhani kweli kunaweza kukawa kuna doubt ya kufanya Tanzania isifanye vizuri?
Moja ya sababu ni hiyo. Doubt za watu, moja ya sababu ni hiyo, na naona pia na mashiko. Sababu ni moja tu, ni Nadhani tuna kasumba ya Usimba na Uyanga bado natusumbua sana sisi, ukiacha mashabiki, yani ile pressure ya mashabiki nadhani inapelekea hata kwenye uchaguzi wa kikosi walimu wajaribu kubalance.
Sisi tunayo bado.
Ndio maana utaona hapo umetoka kuzungumza kwenye ufunguzi, CEO alikuwa ametuma kuonyesha kwamba wako wengi, lakini ukiangalia mapokeo ya watu pia imekuwa ni kitu tofauti kabisa, na hiyo ndio inasababisha hizo na leo tunazosema hata kufanya vizuri au kutokufanya vizuri, kwa sababu wako wengi ni kweli, lakini uhalisia ukoje?
Wako wengi. Tofauti.
Si umeelewa? Umezungumza hapo akina Kenneth Juma ameenda, lakini je, ameonekana lini?
Yuko fiti kiasi gani?
Au tunatumia msimu uliopita?
Hata msimu uliopita alikuwa na benchi vile vile.
Hata msimu uliopita wenyewe ulikuwa ni bench sana, si umeelewa? Kwa hiyo sasa napata mashaka, yani kama unavyopata mashaka hata mimi napata mashaka. Je, Usimba na Uyanga huu utaisha lini? Kwa sababu ukienda deep, kama inawezekana mwalimu au kama kuna timu ya watu ambao inamsaidia mwalimu katika kuchagua kikosi, wangekuwa wanapata muda mzuri wa kupita kwenye mechi nyingi nyingi. Na alafu unajua ukiangalia vizuri haya mashindano ni ya chani, si ndio? Wachezaji wa ndani. Nje ya Simba na Yanga ndio kuna wachezaji wengi wa ndani ambao wana perform kila siku. Yaani ambao kila, yani nje ya Simba na Yanga.
Nje ya Simba na Yanga.
Maana ukienda ndani ya Simba na Yanga utakuta wageni ni wengi. Si umeelewa? Wageni ni wengi. Kuna mara ndio hicho sasa.
Kina Nkane mara moja kwa mwaka.
Si unaelewa? Sasa kwa mfano Nkane angekuwa yuko kule kule alikokuwa. Maki obviously leo ungekuwa kuna kitu nakizungumza kwenye game mbili zilizopita. Yaani kwenye mechi mbili za ligi kuna kitu ungekuwa unakizungumza kuhusiana na nani?
Na Nkane.
Na Nkane. Kwa namna moja au nyingine, yaani lazima ingekuwepo.
Kama angekuwa bado timu ndogo.
Lakini sasa angekuwa kwenye timu ndogo. Na huko sasa ndio kuna watu na light kama makocha angekuwa wanajua tukivuka hizi bendera zetu za Simba na Yanga tukaanza kuangalia kwenye timu zingine, kuna uwezekano mkubwa sana ndio tukaanza kupata wachezaji ambao wana perform vizuri sana na wakaonwa tena na Simba na Yanga.
Tukiachana na Usimba na Uyanga.
Yaani tukiacha na Usimba na Uyanga. Yaani mimi kuna siku natamani tuione national team ambayo Simba na Yanga maybe kwa ujumla ukiwajumlisha wana 15% ya wachezaji.
Ifike hivyo.
Ifike hivyo. Yaani angalau 85% wanatoka nje ya Simba na Yanga.
Yeah. Sawa.
Kwa katika hiyo 15 iwe ni zile kuna nafasi muhimu fulani fulani unasema hapa golini chukua bata center back, chukua na
Fullback hizi. Okay, sawa. Katika kulimaliza hili Nila, tumegusia Usimba na Uyanga hapa.
Yes.
Wewe umezungumzia uwezo wa wachezaji.
Yeah.
Umeliona hili la Usimba na Uyanga linaenda kutuharibia timu ya taifa?
Kwa namna moja au nyingine mpaka inafikia mwalimu anafanya selection ya wachezaji wa design ile ni kulingana na wachezaji waliokuwa kwenye vilabu vingine, kwa sababu tukiongelea washambuliaji wazawa waliokuwa kwenye ligi yetu mpaka sasa hivi, mchezaji ambaye kidogo ameonyesha great performance ni Darius Saliboko, Laurent Lusajo na huyu nani striker wa Kagera Sugar huyu Anwar Jabiri ambaye alikuwa Dodoma Jiji.
Jabiri.
Zaidi ya hayo hakuna striker mwingine yoyote ambaye ana great performance. Wanachukulia kwamba labda Habibu Haji Kyombo anahitaji muda mwingi wa kujifunza, lakini kwenye knockout games sio muda wa kujifunza.
Kuna yule ambaye City ndo anaitwa ndo Saliboko kuna.
Yes, Darius Saliboko.
Fundi sana wa mpira yule.
Yes, angepewa nafasi kwa sababu hata season iliyopita alifanya vizuri akiwa na Polisi Tanzania. Sio season hii tu, ana mwendelezo mzuri sana tokea akiwa Lipuli. Lakini sioni kama anapewa nafasi. Hata nafasi za wings tunashindwa kuita mawinga, timu mzima tunaita wachezaji ambao wanacheza eneo la deep midfielder. Kama Tepsi mpaka imefikia hatua ya kupata majeraha ya Sopu ndo tunamuita Tepsi.
Tepsi mpaka watu wamevutana mashati sana.
Kuna wings ambaye amefanya vizuri wa Geita, Edmund John. Alikuwa na nafasi ya kupewa nafasi kwenye mechi hizi.
Namba 7 hivi mtoto mmoja fundi sana.
Yes. Angepewa nafasi naye aonyeshe alichonacho kwenye national team, kwa sababu hii ni knockout stage, tunahitaji wachezaji wenye speed, tunahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kucreate, kwa sababu tukiongelea tu wepesi, mtoe Tepsi Evans, nitajie mchezaji gani ambaye amecreate chance hata mbili kwenye open play, kwenye wachezaji walioitwa timu ya taifa mbele kule. Sio Faridi, sio Faisal Salum, sio Kibu Dennis, sio huyo Habibu Haji Kyombo, nani mwingine aliye create nafasi?
Kiombo.
Kwa hiyo tunawaita kwa mazoea, kwa sababu Saliboko amecreate nafasi mbili, amefunga.
Wakati Saliboko tayari kasha create mbili sijui tatu. Funga moja.
Ushaona? Sasa hao ndio wachezaji ambao tayari ana performance nzuri. Kwa nini asijumuishwe kwenye national team?
Kwa hiyo tukiweka zaidi Usimba na Uyanga, kuna baadhi ya vipaji vingine hatutoviona, tutaviacha kama viliko, hata vikiwa vina performance nzuri, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kinatokea kitu kama hichi. Kuna nyakati ambazo timu ilikuwa inaenda kwenye mashindano ya CHAN kama sikosei, mara ya mwisho kabisa tuna qualify, kocha akiwa Etienne Ndayiragije. Kulikuwa kuna fullback mmoja alikuwa anacheza Ruvu Shooting,
Bwana Maganga somebody.
achana na Maganga, alikuwa anacheza fullback ya kulia. Sidhani mpaka sasa hivi ipo wapi, kwa sababu alipata majeraha mabaya sana ya kifundo cha mguu. Walikuwa wanamuita Kabasele. Yule alikuwa ni mmoja wa fullback bora sana kwa nyakati zile. Alifanya kila kitu kizuri, lakini hakujumuishwa kwenye national team. Abdulrahman Musa, better performance akiwa na numbers kubwa za magoli na assist, hakujumuishwa kwenye national team. Zuberi Dabi alijumuishwa baada ya kupigwa kelele watu. Lakini ni mmoja wa midfield waliokuwa wamefanya vizuri sana kwenye season ile, kwa sababu Ruvu Shooting ilikuwa bora kwa sababu ya partner midfielders wake wale. Lakini hatukuona kabisa Santos Mazengo, ubora wake haukuonekana kwenye eneo la center back. Lakini waliitwa
Azizi Andambwile kaitwa msimu uliopita, kwa vile hajacheza season hii basi kaa pembeni.
season hii hatunaye. Hatujajua mpaka sasa hivi kwa sababu hata Singida wenyewe hawajatoa taarifa kamili, kwa sababu hatujui kama mchezaji ni majeraha au ni mzima. Sasa tunamuita Kennedy Juma kwa sababu ya uzoefu. Kwa sababu tukiangalia defensive ya timu zingine hatujapata bado defender ambaye amecheza vizuri kwenye hizi game za kwanza, ambaye labda tulikuwa tunamwangalia Abdul Majid Magaro bila kupata majeraha angeitwa national team. Lakini majeraha yamemkwamisha nafasi yake.
Nadhani kweli ingewezekana kuitwa national team Mangalo.
Kwa nafasi yake angeitwa kwa sababu hata ukiangalia game ya kwanza the way alivyokuwa na double na Pasco Wawa, amecheza vizuri sana kwa dakika karibia 30 35 ambazo amefanikiwa kucheza. Lakini sasa je, mwalimu pia mahitaji yake kwenye eneo lile alikuwa anamhitaji zaidi huyo mtu?
Zile stopa za Mbeya City zile mbona naonekana kama zinang'ata meno sana.
Kuna nyakati tunahitaji sana ball playing defender. Sio defender tu ambaye atakuwa anapiga mipira juu pa tunaondoka, hapana. Kuna muda lazima tutulize mashambulizi kwa sababu sasa hivi mpira ulivyo umeshabadilika. Hii ni modern football. Pasipokuwa na wachezaji wenye urafiki wa kuchezea mpira, kila muda tutakuwa tunakabisha mashambulizi kwa sababu ukipiga mpira mbele wale watauchukua mpira wataweka chini watakuja kwako. Lazima kuwe na defender ambaye ana uwezo wa kuchukua mpira kuweka chini tukapiga pasi mbili tatu tukatoka. Sasa hicho ndio kitu ambacho mwalimu mara nyingi sana anakiangalia.
Ndio Kennedy Juma huyo sasa.
Kennedy Juma, kitu ambacho kinambeba kuja national team ni moja ya madefender ambao wanaweza sana kucheza aerial balls. Anacheza sana mipira juu. Hii ni tatizo kwenye timu yetu ya taifa. Bakari ni mzuri, ana timing nzuri sana, lakini kwenye aerial balls Bakari ni mzito. Diki anacheza aerial balls, ana timing nzuri sana, kimo chake sio rafiki. Sasa mwalimu anacheza kama bahati nasibu, ujue imefikia hatua kwamba je, ikitokea tunaongoza sisi, tunamtaja hata wa goli moja au goli mbili, tunahitaji kudefend, tunahitaji mtu wa aina gani? Kwa sababu unapocheza na watu ambao wanaweza sana kucheza physical battle, lazima kuna muda watatumia aerial balls, watatumia long balls zile, kwa sababu wanajua wao wapo very physique zaidi yako wewe. Kwa hiyo kuwa na mtu wa design ile kunaweza kusaidia, japokuwa sasa hatujui performance yake ipo vipi. Si mchezaji ambaye tumemuona.
Hawa wazee walikuwa hawawezi kutusaidia Nyoso na Yondani kwa sababu wameifanya Geita mpaka kwenda top 4. Wakati ule Nyoso anaingia Geita ilikuwa tia maji tia maji. Nani wanamchukua dirisha dogo Kelvin Yondani mpaka inabakia katika nafasi nne za juu, hawajaruhusu mabao mengi na Nyoso bado anapata timu. Uzoefu wa wale hauwezi kutusaidia baadaye kwamba maji yakizidi unga.
Kuna muda unaweza usione Geita kwenye pressure kubwa sana, afu ukajiuliza je, kwa nini hawaconcede magoli mengi? Kuna mtu katikati ya uwanja alikuwa JKT Tanzania, Kelvin Nashon, anafanya kazi kubwa sana, sio game na Yanga, sio game na Simba. Kama umefuatilia game na Simba season hii, moja ya midfield waliokuwa bora katikati ya uwanja kwenye timu zote mbili, Kelvin Nashon alidominate, anachukua mpira, anapiga pasi, ana timing ya kwenye kufanya marking mzuri, kwenye tackling, interception nzuri. Kwa hiyo yule mtu anapunguza baadhi ya majukumu anayofanya madefender wake, anaweza sana kuulinda ukuta wake, kwa sababu hata kuitwa kwake kwenye national team, kuna baadhi ya watu wanatamani sana kumwona Kelvin Nashon akionyesha uwezo wake kwenye national team.
Kwa hiyo tumtegemee kumuona pale.
Sasa tumtegemee kwenye first 11, kama mwalimu atakuwa anafikiria mara mbili, anaweza akacheza double pivot akamchezesha yeye aidha na Mkude au yeye pamoja na Sure Boy, lakini Sure Boy simpi credit sana kwa sababu ametoka kwenye majeraha. Kwa hiyo anaweza kaanza yeye na Mkude. Swala la kwanza Mzamiru, tusidanganyane. Mpira upo wazi sana siku hizi. Moja ya sifa kuu ya midfield ni kupiga pasi. Sio defensive midfield, sio attacking midfield. Tunaona hata Manchester United wanaenda kumnunua Casemiro kwa sababu Casemiro ana ubora mkubwa sana anaporeceive mpira na kupiga pasi. Kama wewe midfielder unapola mpira, huwezi kupiga pasi. Huu mpira uliopola unaopeleka wapi? Kwa hiyo tunakuwa tunajishambulia. Sisi hatuhitaji mtu anayepola mipira tu. Pola mpira weza kuutumia. Pola mpira, piga pasi. Kama unaweza kupiga complete pass 70%, 75%, Sina kwa faida kwetu, lakini kama unaweza kunyang'anya mpira afu kuupeleka hujui, haiwezi kwa faida kwetu, tutakuwa tunajishambulia.
Kwa hiyo Mzamiru anajishambulia.
Sio nafasi yake kwenye mpira wa kisasa.
Sawa. Hayo ni maoni na mitazamo ya wachambuzi wangu ambao niko nao hapa kuhusiana na mechi ambayo itaenda kuchezwa tarehe 28 katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni katika kuwania kufuzu michuano ya CHAN ambapo timu ya taifa ya Tanzania yenyewe itaenda kumenyana na timu ya taifa ya Uganda. Hii ni kwa wachezaji wa ndani, na tulikuwa tunadadavua tu kwa yale ambayo tumeweza kuyatazama kwa kina na kinagaubaga zaidi kuhusiana na hiyo mechi ambayo itaenda kuchezwa. Baada ya matokeo tutakuja kusimuliana hapa, mmoja akiwa hawa wote wakiwa hawana imani sana na timu yao ya taifa, lakini mimi nikiwa na imani ya kwamba Uganda anaenda kupotea kwa mabao 2 au 3-0, na kule kwao tunaenda kutafuta sare, na mwisho wa siku Uganda ameenda nje na tunamtafuta kwenye michuano ya AFCON vile vile anaenda kushika nafasi ya tatu na sisi tukiwa kwa nafasi ya pili nyuma ya Algeria. Niamini mimi, ingawa zinaweza zikawa ndoto kutimia ikawa ngumu, lakini yote ya yote tukiwa tunaomba dua. Mimi naomba dua, sifanyi sana uchambuzi, langu ni dua jema zaidi kuliko uchambuzi, kwa sababu ukitaka kuanza kugusa kwenye uchambuzi kuna maswala yatakushinda na utaona kabisa watu wanajishambulia kama anavyosema ndugu yangu Nila hapa. Kwa hiyo wale wanaojishambulia, wewe unafanya wanashambulia, maisha yanaenda pasi na shaka yoyote. Asante sana Gosa Sports kwa kutuwezesha as a Sports kutoka Ezra TV, na tukiweza kuchambua moja baada ya nyingine kwa yale ambayo tunayo kwa siku ya leo. Nataka tuhame kutoka pale ambapo tulikuwa tunazungumza, bado tupo nchini Tanzania, lakini kwa sasa tunaelekea katika nchi ya Sudan, tukiweza kuwatazama Simba wakiwa wamepata mwaliko na timu ya Al Hilal ya Sudan, moja kati ya timu kongwe zaidi barani Afrika, lakini watapata kucheza na mechi nyingine dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana.
Yes.
Sawa, hawa nao wamealikwa kwenye hayo mashindano mafupi tu. Itasaidia nini kwa Simba kujijenga zaidi? Wameshafanya pre-season, wamefika hapa, ndo timu inayoongoza kwa mabao ligi kuu, na ni timu ambayo mpaka sasa ina clean sheet. Inawezekana pre-season ilikuwa nzuri zaidi licha ya kupoteza kwa watani zao wa jadi Yanga kwenye ngao ya jamii. Naweza kusema kwamba Simba wanazidi kujiboresha kwa hili ambalo wako nalo. Tunaiona Simba michuano ya kimataifa inaweza kufika mbali zaidi ya robo ambapo wamezoea.
Kufika mbali pia nao ni matarajio kwenye football, lakini matarajio hayo hayaji kwenye ndoto tu. Lazima uwe na kikosi ambacho kina utimilifu mkubwa sana ndio uweze kufika mbali. Sasa hivi kinachofanyika, Simba mwenyewe anahisi kabisa kwamba Mwalimu Zoran Maki anashukuru kupata huu mwaliko kwenye mini tournament ambayo inafanyika kule Sudan. Kwa sababu kucheza game mbili za kirafiki na timu ambazo ni timu kubwa barani Afrika. Tuongelea Asante Kotoko ni mabingwa huko nchini kwao, tunakuja tunaongelea Al Hilal Omdurman nao ni wapo vizuri. Kwa hiyo hii mwaliko waliopata utawasaidia kwa sababu mwalimu anahitaji, kuna baadhi ya wachezaji hawajapata nafasi ya kucheza. Wanahitaji game time zaidi ili mali kuweza kurecover na kuwa fiti. Itawasaidia sana kujenga fitness yao kwa sababu sio game ambayo Simba anaenda kwa matarajio kwamba labda tournament ile mimi nataka nikachukue. Hapana. Mwalimu anaenda kwenda kuangalia baadhi ya wachezaji wengine ambao hawajapata kabisa nafasi ya kumuonyesha mwalimu. Anaenda kurekebisha baadhi ya mapungufu ambayo alikuwa anayaona kwa sababu ni game ambayo naamini ataendelea kucheza Inonga Ouattara ili mradi kuitengeneza ile partnership yao zaidi. Kwa sababu mwalimu anahitaji kuwa na partnership nzuri, kwa sababu unapoenda kwenye mechi za kimataifa ukiwa na wachezaji ambao hawana partnership nzuri kwenye eneo la katikati watakuwazibu wapinzani. Ni game ambazo zitawasaidia kwa kiasi chake kuwarudisha wachezaji kwenye area ya mchezo, kwa sababu tunaona magolikipa wote wawili wa Simba hapo national team, anabakia bwana mdogo Salim.
Salim
Salim ni muda wake na yeye kumuonyesha mwalimu kitu gani alichokuwa nacho. Labda mwalimu anaweza akashawishika sasa na Salim kwamba okay, Salim kumbe ana kitu hichi zaidi ya Beno.
anaweza
Okay, basi mimi second chance.
kwa hiyo hizi mechi mbili ikifika kule huku tunamweka Manula nje, Salimu aanze.
Inategemea sasa, hizo zinakuwa ni chaguzi za mwalimu mara nyingi sana. Ujue game za kirafiki tofauti na tournament. Kuna kitu mwalimu ambacho anaweza akakiona kwa Salimu akasema okay, ana deserve kuwa second goalkeeper kwenye timu yangu zaidi ya fulani. Kuna wachezaji ambao hawajafunga wanaanza kucheza kama John Bocco hana hata national team call up, yupo kule kwenye timu ya klabu amesafiri nayo.
Atapata nafasi ya kucheza, anahitajika kuonyesha naye nafasi atakayoipata. Kama ataonyesha kuna kitu atakiona mwalimu, ataona okay fine, huyu mchezaji ana kitu fulani, labda naweza nikamuongezea kitu fulani akanisaidia huko mbeleni. Japokuwa kuna wachezaji ilisemekana kwamba Pre-season yetu ilikuwa fupi sana, almost wiki 2, uanze tena kuwarudisha wachezaji kutafuta fitness, afu upate game za kirafiki, inakuwa ngumu sana kujua uwezo mkubwa wa mchezaji.
Ingawa aliwaona pre-season.
At least sasa hivi mwalimu ana nafasi ya kwenda kujiridhisha.
Akpan anaweza akamprove wrong, maanake nasikia ni mmoja kati ya watu ambao wameambiwa bye bye genda bwana, sio wa kwetu sisi.
Nafasi ya kumprove wrong ni kazi ngumu sana, kwa sababu mwalimu anajua qualities za midfield anahitaji. Kila siku tutaliongea hili swala. Victor Akpan sio midfield mbovu, lakini kwenye modern football hatuhitaji midfield ambaye ana stick sehemu moja. Kama unashindwa kufanya ile ground scanning ya midfielder, wewe sio midfield bora, kwa sababu ukisema una stick sehemu moja utamwacha namba 8 peke yake ndo anakuwa anafanya ground scanning. Walimu wengi sasa hivi wanacheza na 2 namba 9, namba 8. Left number 8 and right number 8.
Wanaweza.
Hicho kitu kinaonekana dunia nzima ya football imehamia huko sasa hivi in case of tactics. Sasa kama wewe midfielder unapiga pasi, umesimama eneo moja lile lile, unazunguka eneo lile, unaipa timu wakati mgumu sana kwenye kutoka, kwa sababu kuna muda lazima uwe drive in midfielder, uchukue mpira udrive ya kwanza, ya pili, upige pasi ya mbele tuondoke. Sasa kama midfielder unashindwa kufanya vitu kama hivyo, mwalimu hawezi akawa chaguo lako. Tunakiona hichi kitu kwa sasa hivi, sema inakuwa ngumu kwa sababu muda wenyewe uliobakia ni mchache, lakini ingekuwa umebakia muda mrefu na klabu kwenye financial ipo vizuri, siamini kama klabu ingeendelea kubaki na wakina Nasoro Kapama, kwa sababu unamchukua mchezaji ambaye mwalimu kashasema sio chaguo lake tayari, atabaki kwenye klabu atafanya nini?
Lakini ni watu wamesajiliwa msimu huu.
Hichi ni kitu ambacho tunakifanyaga makosa mara nyingi sana. Wakati Simba wanaachana na mwalimu wao Pablo Franco, kuna kitu ambacho Simba walikisema, after 2 weeks mwalimu atafika kuiangalia timu, lakini ilikaa mpaka timu inamaliza ligi hajafika mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anakuja anawakuta wachezaji. Kipindi Yanga inaachana na nani, Cedric Kaze, alikuja nani, Nasri bin Nabi, akakaa jukwani anaiangalia Yanga. Gemu ya kwanza Saido anaingia kutokea benchi, kocha alikuwa ni huyu, kocha alikuwa kocha msaidizi ambaye ameshamfundishaga Mbeya City,
Mwambusi.
Nani Mwambusi?
Juma Mwambusi. Anafunga goli Saido, kuna tukio analifanya hakupendezwa nalo Nasri bin Nabi. Kashatambulishwa wewe ndo kocha. Kuna mechi karibia 8 kwa masaa 7 zilibakia. Anamuita Saido, anamuelekeza, wewe ni mchezaji mkubwa, career yako kubwa, utakiwa kufanya vitu kama hivi. Kuna wachezaji wanajifunza kupitia wewe. Mwisho wa msimu Nabi anapeleka ripoti yake. Kuna maeneo haya na haya na haya ndo nahitaji kuleta watu. Wanamletea watu. Wachezaji ambao hawataki hajawa offload moja kwa moja. Subiri contract yako ishe, nitaku offload. Sasa kinachokuja kutokea, mwalimu amekuja amekuta wachezaji mmewasajili. Wachezaji chaguo la mwalimu ni wawili tu ambao amewaita. Ouattara, Dejan. Unaona kila siku Dejan asipoanza atapata dakika 15 20 za kucheza. Ouattara first team tayari. Babu Onyango kakaa benchi sasa hivi. Tunakuja kuna wachezaji ambao Augustine Okrah, Nelson Okwa wanakuonyesha, wanapata nafasi wanaonyesha kidogo walichonacho. Mwalimu anaanza kulizika nao kwa sababu wanaonyesha. Sasa hawa ndiyo nimewakuta, lakini hawanishawishi hata kwenye uwanja wa mazoezi. Anza kunishawishi kwenye uwanja wa mazoezi, mimi nikuite kwenye kikosi changu. Kama unashindwa kunishawishi kwenye uwanja wa mazoezi, nitakuita vipi? Kesho nikibolonga nafukuzwa mimi, ufukuzwe wewe. Hakuna timu inayofukuza wachezaji 22 wakamwacha kocha. Anafukuzwa kocha mmoja, anabaki wachezaji. Kwa hiyo mwalimu kaongea ukweli wake kwamba bwana, tunahitaji kwenda, kama tunahitaji kwenda, huyu sio type ya midfielder ninayemhitaji. Kuna baadhi ya mifumo yangu mimi hatanisaidia.
Okay. Sawa. Bwana Levi, Tulimalize hili la Simba.
No.
Najiimarisha zaidi. Ingawa wameenda wachezaji 19 tu. 9 wale wengine wako huku timu ya taifa, na anaenda kuangalia wale watakaomsaidia. Lakini katika walioenda ni watu ambao ni wachezaji kati ya wale ambao mwalimu alishasema hawa hawatanisaidia, lakini hana namna, anaenda nao. Unadhani kuna mabadiliko yoyote mwalimu anaweza akarudi nao akasema okay, baada ya kuwasema kidogo, kusikia maneno ya mitandaoni na maana mengine ni tetesi tetesi tu kwamba hawa watu wanaweza wakawa wamebadilika, tukaanza kumuona Nasoro Kapama kwenye mechi zijazo hata za kimataifa?
Nilikuwa nafikiria kabla hajaandika Babla alichokiandika, nilipokuwa nimefikiria kwa kina, nilikuwa naona Alipaswa kusikitika kwa wachezaji wake wengi kuitwa kwenye timu ya taifa wakati klabu yake inakwenda kwenye faida zaidi, maana yale mashindano ni faida kwa klabu yake.
Kwa klabu yake.
Na kwa nini angesikitika? Kwa sababu mpaka leo tunapozungumza, kocha bado yani kichwa chake kimevurugika sana na kikosi alichonacho cha moto sana.
Cha moto.
Kwa kuna namna bado anatafuta namna gani aweze kupata kile kitu ambacho anakitaka kutoka kwa wachezaji ambao wapo. Ndio imefika hatua inabidi ateme nyongo tu, huyu namtaka, huyu simtaki, huyu simtaki, huyu labda naweza nikaenda naye kwa namna moja au nyingine. Sasa kwenda kwenye mashindano hayo ambayo wamealikwa ilikuwa ni muhimu sana, angekuwa na timu yote.
Yote.
Ilikuwa ni muhimu sana ili sasa kule, kwa sababu kama unakumbuka msimu uliopita kabla hajaja Nasreddine Nabi, ule wa nyuma zaidi sasa, wakati Kaze ameichukua timu, nadhani utakumbuka Kaze anachukua mkataba na Yanga, hakuanza moja kwa moja kutokana na matatizo ya kifamilia.
Wakaze.
Yanga ikabidi wafanye mabadiliko ya juu kwa juu,
Chanchikota ndo akamleta Kimpoti.
Kimpoti kaja. Naye amekaa muda mfupi, game ngapi zilikuwa tatu, sijui zile nne. Ishu ya Kaze kakaa sawa, anatakiwa kutoka, Kaze aingie.
Aje.
Kaze anakuja anakutana na timu ambayo sio yeye amesajili.
Ile wakati ule wanasema wakina Sapong wale ni call up ya Kaze.
Sawa, whatever the case, hata kama ilikuwa call up ya Kaze, hajapata nao time ya pre-season.
Kaze. Kwa
Kwa maana kicho alichokuwa nakifanya ndani ya mechi za mashindano, anatafuta first 11, anatafuta chemistry ya timu, lakini anatafuta matokeo.
Umu.
Kazi tatu kwenye mechi moja.
Kwa moja.
Yaani kazi ambazo mbili itakiwa azifanye kwenye pre-season, analazimika kuzihamishia kwenye mechi ya mashindano. Umeona? Kwa sasa naye nani kocha wa Simba ambacho anakitaka kwenda kukifanya Sudani, ambacho anataka kukifanya si kwenda kwa ajili ya kushindana, ila itakiwa kufanya mambo makubwa mawili: kuitafuta first 11 yake, lakini pia kutafuta chemistry ya wachezaji.
Ati.
Lakini sasa anaendaje kufanya hivyo? Hana wachezaji tisa. Wachezaji tisa hauna, na ambao ndio sehemu kubwa unawatumia kwenye mechi za ligi. Kwa kule atakwenda kukifanya kama unavyosema ni ile kwenda sasa kuangalia tu, maana sasa obvious itakuwa ni uwezo binafsi. Huwezi kusema unatafuta chemistry.
Sio wachezaji 9 tu, wachezaji 10.
10.
Babu Joash hajasafiri na timu.
Onyango.
Onyango hajasafiri na timu.
Hajasafiri na timu.
Amegoma.
Sasa chini ya carpet wanasema kwamba anataka kutuma anataka kuomba kuvunja mkataba.
Eh? Ndo ile barua anataka kuomba. Babu Joash hajasafiri.
Hajasafiri na timu kwa sababu hata msemaji wao amepata kigugumizi kuongelea swala hili kwa sababu Joash kwa umri wake sasa hivi anahitaji sana kucheza.
Na
Amalizie malizie.
Mbali tu na kumalizia, ujue moja kitu ambacho kinamjengea defender sifa kubwa sana ni kupata national team call up. Kama uchezi, afu Joash kwenye national team yao wana center back anacheza Genti. Anaitwa Okumu. Sasa just imagine kuna center back anacheza Genti, kama upate nafasi ya kucheza,
Kwa hiyo ameniongezea hapa Babu Onyango naye amesusa.
ni ngumu sana. Sasa
Ni amesusa.
hajasafiri na timu.
Hajasafiri na timu.
of course, lakini kisaikolojia ukimwangalia Babu Onyango hana furaha.
Kwa sababu kuna ile tayari washakufa chuma mbili na Yanga ameweka mkono hivi.
Of course.
Anaona da, mimi ile nilikuwa naosha ile.
Sio Onyango yule ambaye wa nyuma. Ukiangalia ni kweli kwamba Onyango hana furaha, lakini pia nadhani ukiangalia age inakwenda, ilikuwa ni time yako ya kwake kuendelea kuonyesha, na kama anakwenda kustaafu basi astaafu vizuri. Na ukiangalia mpaka msimu unaisha ulioisha, Onyango alikuwa kwenye performance nzuri. Alikuwa kwenye performance nzuri. Kwa hiyo ni kisaikolojia pia inasumbua kwamba msimu pia unaanza, da, anakuja mtu mwingine na ana take over nafasi yangu. Na kama unavyojua, maanake kocha atakapokuwa amefanikiwa kupata ile pacha yake,
Alafu mtu anayetoka over anaona kama anatoboka hivi.
Eti kama anatoboka.
Umefanya sana kazi kubwa wewe. Afu wewe uimbwi.
Alafu mtu wimwe,
Kuna mtu afanye kazi kubwa sana, afu anaimbwa sana
Anakuja anaimbwa hivi.
of course, kwa sababu
kuliko wewe.
Misongi.
obvious mimi ukiniambia hata msimu uliopita ubora wa Inonga ulikuwa unachagizwa sana na Babu.
Babu.
Yaani ubora wa Inonga ni kwa sababu Babu alikuwa anasafisha makosa mengi ya Inonga. Mengi sana. Utafurahia tu Inonga anaenda anafanya tackling, anaosha mipira, lakini kuna nyakati alikuwa anakosea timing, si unaelewa? Kiasi kwamba unajua hapa asingekuwepo Babu hapa, Hii kitu ilikuwemo.
Nimeumna.
Kwa sababu kuna game kama tatu nne hivi ukiziangalia kuna namna Inonga ameenda kapotezwa mazima. Ngoma inapogeuka Babu kafika.
Babu anakuja anaosha.
Umeona? Na uzuri wake Babu naye ana utulivu mwingi tofauti na ule wa mguu wa shingo ule.
Sio
Si unaelewa? Hii tata nadhani pia hiyo Inonga kidogo na wakati fulani amejifunza kuna namna anatulia.
Anataka kutulia kidogo.
Sasa ile kidogo pia inamnyima furaha. Kwa hiyo hata kama hajaenda yawezekana kweli.
Hapana naye jasusa au naye kama kweli.
Anataka kuwa prove mashabiki.
Hapana. Aja.
Sasa sijui siku mbili kumprove binadamu ujue ngumu.
Ni ngumu sana. Kwa game mbili ni ngumu sana.
Yes, ndo anataka gari sijui na nini na ondo. Zipo hizo za.
Anataka mzigo wake.
Kwamba nataka
Chini kwamba mzigo
Kama kuna mzigo wake alikuwa amemwahidi, amesema bio bwana mimi niende kwa mkopo nikabidhini mzigo wangu niende.
niende kwa mkopo.
na mshahara usishuke au sio huyo mshahara usipungue.
Sasa
Usipungue. Bado kama siku ngapi? Bado siku 4.
Of course ni siku 4, tarehe 30.
Tumalizane nalo ile.
Tarehe 30.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akaishia kule kule akapiga shortcut akarudi nyumbani ni na Lagos pale. Akasema basi ya Mungu mengi.
Inawezekana akabadilisha ndege tu.
Family life basi kabadilisha ndege kaelekea kule, wakampa gari, tutakuletea, tutanunua huko huko.
Tutakuletea huko huko.
Alafu yule aliyokuwa kule si ndo anamtaka yule nani, chukuchuku sijui.
Wanamtaka chukua nani.
Chukuchuku chukua njoo huku maisha yaende.
Sasa shida ipo hivi. Yule aliyekuwa kule amwambie hivi, mimi siingii contract na timu yoyote. Nasubiri timu yangu ifuzu CHAN, nahitaji kucheza CHAN. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya wachezaji wa zile nchi za wenzetu ambazo zina maendeleo kisoka hawaangalii huku third party. Sijui tupo third party ya football.
Yeah, sure.
Wale wanaangalia sana mafanikio ya nje. Mchezaji akishakuwa na umri wa miaka 23, 22, 21, anaamini kwamba kama nitafanya vizuri, kwa sababu mashindano ya CHAN kwenye nchi za wenzetu zenye maendeleo hawaiti wachezaji wenye miaka 30, 35.
Unaita madogo.
Wachezaji vijana ambao wanajua kabisa akipata nafasi ya kutoka kwenda kucheza nje anakuja kuisaidia taifa siku za mbeleni. Tusije kushangaa siku za mbeleni hata Sadio Mane akachagiza uondokaji wa Pape Ousmane Sakho. Sidhani kama hata wenyewe wa Senegali wanakiona kile kipaji afu wanafurahishwa napo kuwepo huko alipo. Sio sehemu sahihi kwake.
Sasa walikuwa walishashindwa Ulaya wale. Ni akina Aziz Ki ile, wakina Real Volcano hajacheza Ufaransa Sakho.
Pape Ousmane Sakho hajaenda. Hapana, Pape Ousmane Sakho hajafika huko.
Anasikia alirudishwa yule. Mambo magumu.
Issue iliyokuwepo, Pape Ousmane Sakho alikuwa anahitajika kweli kwenda kule. Lakini nyakati ambazo alikuwa anahitajika kwenda kule, kipindi bado kijana sana, ni msimu ambao ile timu yake ya Senegal Teungueth ambayo ilikuwa kwenye klabu bingwa ujue. Ndio performance nzuri anaonyesha, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa kuna closed door. Asingeweza kwenda yule jamaa. Kwa hiyo alikuwa anatafutiwa sehemu ambapo atapata nafasi ya kucheza na aonekane.
Basi acheze Simba. Haya bwana, tumegusa hapa, tumezungumza mengi nje ya yale ambayo tulikuwa tunagusa kuhusiana na safari ya Simba nchini Sudan, na tumeweza kuangalia faida watakayoipata, na imekuwa ni maoni tofauti, ikiwa inawezekana kuna faida na hasara zake pia, na inawezekana kwa wale waliobaki ama wako timu ya taifa, inawezekana muunganiko usiwe vile tena, tukaenda Simba wakaendelea kupiga mark time ya kuendelea kutafuta kikosi cha kwanza ndani ya michezo ya kimashindano, kwa sababu tu hawaunganiki pamoja, kwa sababu hata pre-season napo iliwakuta hivyo hivyo, na kuna wachezaji walikuwa timu ya taifa.
Kuna wachezaji walikuwa national team, lakini kiupande mwingine sidhani kama hata bodi ya Simba pia imeliangalia hili. Ligi almost inarudi tarehe 6. Sijajua Simba atakuwa anacheza tarehe ngapi na KMC. Unaweza kusikia wanacheza tarehe 5. Timu imesafiri kwenda Sudan. Wanarudi lini? Unaweza ukarudi Tanzania siku mbili kabla ya mechi. Wachezaji wana ari ya kucheza.
Washachoka.
Kesho utakuja kuambia TFF tusogezeni game mbele. Wakusogezee mechi mbele kwa sababu ya mechi friend match.
Unaona TFF sasa hivi inaweza
Tatizo TFF nao ni wale wale pia.
eh?
TFF ni wale wale. Kwa hamna.
Ile ya mwaka jana si umeona wamekupiga bumper to bumper ile.
Shirikisho letu pia lina mapungufu mengi sana. Kuna msimu Simba alienda kucheza mechi za kimataifa za kirafiki katikati ya ligi. Ilikuwa aliendaga sijui Zimbabwe. Azam naye akainuka akaenda Zambia katikati ya ligi.
Sasa ile si ilikuwa ya zamani, msimu uliopita si umeona mtu amekuja hapa bumper to bumper, hamna hata kiporo, wewe utacheza siku mbili utacheza.
Ilikuwa inaitwaje? Sasa ile bamba tu bamba muda mwingine unajua inatokea kwa sababu gani?
Sasa
Hata wewe mwenyewe unasema da bora hata nicheze.
hivi hatutaki masiara, ni bumper to bumper.
Yaani kuna muda unasema bora hata nicheze kwa sababu yule nimemfukuza, nikisema nisicheze unaweza kusikia mwisho wa siku katangaza ubingwa na mimi nina viporo vyangu 9.
Wene sasa hivi bodi ya ligi hata ukisema unaenda kucheza na Real Madrid kacheze, Tarehe 17, tarehe 19 upo hapa una game na nani na Yanga, kipige umeyataka mwenyewe.
Kuna game hapa.
Hamna. Kwa nini game ya pili ya Simba na Yanga haijapangwa tarehe?
Ya pili mbali sana, tunaangalia hawa watu wanaweza wakafuzu.
Alafu timetable siku zote iweke open. Weka tarehe zote.
Sasa ile Simba na Yanga tunaenda kuangalia mazingira pia wakati huo nani anatafuta alama za ubingwa. Unajua game ya pili tayari tunataka kunogesha hapa, wasije wakaipiga wakati huyu tayari bingwa huyu, inabidi itafutiwe sehemu hata kama ziko pointi 5 bado au kwa 10. Hebu pigeni kwanza hapa tulimalize moja kwa moja ili bingwa.
Heshima inabaki kuwa heshima yani. Heshima inabaki kuwa heshima. Game kubwa inabeba uhalisia wa game kubwa.
Dabi dabi ongo.
Liverpool ameshatangaza ubingwa. Season ile ambayo Liverpool alikuwa ameenda unbeaten mechi nyingi sana kwenye Premier League. Alafu alikuwa ligi ikaja ikasimama kwa sababu ya corona. Anakuja kurudi Arsenal akapangiwa game na Liverpool. Arsenal wakasema kufa kupona. Hata iweje Liverpool atafungwa hata goli la mkono aweza akamaliza unbeaten. Amaliza unbeaten, alafu unakuja Emirates.
Akatoboa.
Arsenal wakasema hata goli la mkono safari tutakufunga. Kweli Liverpool akaenda kupigwa goli 2-1 pale, Martinez kadaka sana siku ile.
Sawa.
Kwa hiyo game kubwa ni kubwa tu. Alafu especially Simba na Yanga.
Okay.
Wote game ya Simba ameshatangaza ubingwa. Alafu ana game na Yanga. Atakubali kwamba bwana mimi nishakuwa bingwa niachie mechi na Yanga?
Chukua bingwa lakini nikupige.
Anakubali. Sawa bwana. Hii ni EZSPORTS ya Ezra TV na hapa umemsikia Nila, umemsikia Levi pia wakitanabaisha na vitu vingine tunavinogesha katikati hapa ili mambo yaweze kwenda. Tumeshamalizana na Tanzania pamoja na Afrika. Nataka moja kwa moja tukatazame michuano ama ligi kuu pendwa barani Ulaya na dunia kwa ujumla ya Uingereza, EPL. Hii ndo tutaigusa katika kuzitazama mechi kadhaa, lakini pia tutazitazama pia timu kadhaa. Tutaanza na mashetani wekundu, wanajiita the Red Devils kutoka Old Trafford. Hawa ni baada ya kipigo cha mechi mbili mfululizo, kimoja kikiwa cha aibu kubwa cha mabao 4-0 dhidi ya Brentford. Wamekuja kufufuka kwa majogoo wakimchinja pasi na huruma yoyote, lakini katika uwanja wao nyumbani wa Old Trafford kwa mabao 2-1. Casemiro akinogesha ushindi wa Manchester United, si kwa kucheza, amecheza akiwa jukwaani na kuonyesha kwamba yeye anahitajika, na hata kama anahitajika pia wana uwezo wa kupata matokeo bila ya yeye. Sasa sijajua inakuwaje United sasa hivi wanahusishwa licha ya Casemiro, kuna mtu mmoja anaitwa Anton kutoka Ajax, wanasema wanamweka pale na vitu kama hivyo. Unadhani baada ya ushindi dhidi ya Liverpool kwamba Man United ishapata rhythm ya kuondokea?
Bado. Manchester United bado. Ile ni game ya mahasimu wawili kwa sababu wale ndo watu ambao wanafukuzana kule juu. Title 20 kwa Manchester United, 19 kwa Liverpool. Alafu siku zote inapofikia game ya Manchester United na Liverpool, haijalishi timu gani mbovu, haijalishi timu gani nzuri. Lazima iwe game ngumu. Kwa sababu hata Erik ten Hag nahisi mwenyewe alishaambiwa, akaambiwa bwana hapa Theater of the Dream. Liverpool akijaga hapa hata awe bora kiasi gani, apate kiwepesi hapa.
Akitoka sare.
Walijiandaa kwa ajili ya game ile. Imetumika nguvu kubwa sana kucheza ile game. Angalia wachezaji wa Manchester kutoka dakika ya kwanza walikuwa wanaikimbiza game. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa anatembea ndani ya uwanja, walikuwa wanakimbia umbali mrefu sana, wanafanya pressing vizuri, na kitu ambacho kiliwasaidia Manchester United, walikuwa wanawafanyia pressing Liverpool kipindi Liverpool kwenye defense yake kuna Joe Gomez. Kwa kuna mashimo mengi sana kwa sababu walikuwa wanawategea. Milner age imeenda, tumwache atoke.
Na alikuwa anapoteza mpira kuliko vitu vingine duniani.
Jordan Henderson so ball playing midfielder, kwa sababu watatamani wote kuingia ndani ya penalty box yetu, tuache wakija, tukipata mpira Trent anakuwa juu, piga mpira kwa Marcus Rashford tuwafukuze. Anthony Elanga tukimbize hii game, kwa sababu Manchester United walitumia nguvu kubwa sana kuimaliza ile game. Sasa cha ajabu unaweza kusikia wametumia nguvu kubwa kuimaliza ile game, wakaja kucheza na Southampton waka drop point tena. Ten Hag ana safari kubwa sana.
United hii.
Ten Hag ana safari kubwa sana kuitengeneza ile timu. Japo mpaka sasa hivi sijamuelewa kitu gani anachokihitaji kwake. Manchester United ni moja ya timu yenye mawinga wengi sana barani Ulaya. Ukiwaweka Bayern juu na winga wengi, Manchester United. Anthony Martial ni winga, Marcus Rashford winga, Jadon Sancho winga, Mason Greenwood winga, Elanga winga, hao watano hao juu.
Anthony winga.
Katika hao watano Diogo Dalot pia ana uwezo wa kucheza wing.
Yule Dalot mwenyewe alikuwa winga, wamemrudisha huko.
Watu zaidi ya watu sita ujue wana uwezo wa kucheza hayo maeneo. Alafu sasa watu sita waliokuwa nao ni uwezo wa kucheza hayo maeneo. Kuna hao wawili tunaweza kusema kwamba Elanga na mwenzake huyu Dalot tuwatoe. Baki na hao wanne. Katika hao wanne kuna watatu hapa lazima wawe first team hapa. Unaenda kusajili Antony wa nini? Ili kosa wanalirudia tena. Anaweza akaja akakliki akawa ofa, lakini kuna kitu anaweza kukipoteza. Walifanyaga hili swala kwa Alexis Sanchez. Wanasajili Sanchez Manchester United chini ya Jose Mourinho wakiwa tayari wana mchezaji ambaye ana hatari kubwa sana akitokea upande wa kulia kama alivyo Sanchez. Marcus Rashford kwenye best performance yake ni hatari akitokea upande wa kushoto akilipa goli akiwa analitazama goli. Unaenda kumsajili Sanchez ambaye pia ni hatari akitokea upande huo wa kushoto.
Mambo maji yakazidi unga.
Wanakuja wanaingiliana, wengine wanakosa nafasi ya kucheza. Manchester United kuna maeneo ambayo wanatakiwa kuyaziba sana. Eneo la kwanza ni midfielder. Wameleta Casemiro, lakini Casemiro sio long term plan. Age ya Casemiro ni 31. 31 pale ni Premier League.
Baba.
Utakutana kina Moisés Caicedo wa Brighton, watakuplace, watagonga. Kuna mengi sasa hivi. Ni mchezaji ambaye hatutarajia akipata majeraha atarudi kwa haraka ujue. Japokuwa ubora wake mkubwa, kuna kitu anakuja kukiongeza Manchester United, lakini lazima uwe na long term plan. Unaleta nani ambaye anamsaidia Casemiro? Kwa sababu usitarajie kama Christian Eriksen anaweza kuja kucheza double pivot na Casemiro kwenye game tough nyingine. Kwa sababu umecheza na double pivot ya McTominay pamoja na Casemiro na pamoja na nani? Christian Eriksen game na Liver.
Na Eriksen.
Utaenda game na Man City uweke double pivot ya vile, watakuadhibu ujue. Christian Eriksen sio mzuri sana kwenye marking. Na age yake sasa hivi inamtupa mkono. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho Manchester United wanapaswa kujitathmini, lazima wanunue na top striker. Cristiano Ronaldo sasa hivi sio mchezaji ambaye ana nafasi ya kukimbizana tena. Muda umepotea kwake. Watafute mtu ambaye anaweza kidogo akawapush kule mbele. Kwa sababu hata ile game kwenye dakika almost kama 10 hivi walikuwa na uwezo kupata goli sio chini ya 3. Lakini tunaona Manchester United wanafika mbele, finishing touch yao mbovu kabisa. Walifunga kwa sababu ni clear chance ambazo zinahitajika kufunga na ubora wa Jadon Sancho. Kuna kitu anakionyesha, ana kipaji, lakini kipaji chake kipo kwenye kundi la wachezaji wengi sana ambao wanacheza kwenye level ya chini sasa hivi. Kama akiingia kwenye kundi la wachezaji ambao wanacheza kwenye top level, kuna kitu ambacho anaweza kakiofa kwenye timu yake. Jurgen Norbert Klopp. Najiuliza, je, ile ni jinamizi lake linaloendelea kumtafuna?
Inawezekana kama amechanganyikiwa hivi.
Hamna. Ujue Jurgen Klopp kuna kitu ambacho kwenye historia yake ya maisha ya soka kinamtafuna sasa. Huu mwaka ngapi? Wa saba akiwa na Liverpool. Turudi nyuma kidogo. Mwaka 2001 Jurgen Klopp anakuwa appointed kama kocha wa Mainz ikiwa Bundesliga 2. Season ya kwanza anashika nafasi ya 4 Bundesliga 2, season ya pili anashika nafasi ya 4 Bundesliga 2, season ya tatu for the first time Mainz inapanda kuja Bundesliga. Jurgen Klopp manager. Wakiwa na uwanja mdogo na uchumi mdogo, season ya kwanza Bundesliga wanashika nafasi ya 11 chini ya Jurgen Klopp. Season ya pili wanapata nafasi ya kuqualify kwenye UEFA Europa League. Kwenye qualification round wanatolewa na Sevilla ambaye ni champion. Anafika season ya 7 anaidrop ile timu kwenda tena Bundesliga 2 inashuka. Jurgen Klopp akawaambia siondoke Mainz, nataka nirudishe timu. Lakini ndoa yake na Mainz season ya 7 ikafa.
Ikafa.
2008 anachukuliwa na Borussia Dortmund. Season ya kwanza hakufanya vizuri na Borussia Dortmund, alishika almost nafasi ya 7. Season ya pili na Borussia Dortmund akiwa na kikosi cha vijana anaanza kufanya vizuri. Season ya tatu anachukua Bundesliga. Ana dominate Bundesliga. For the first time Bundesliga ilichukuliwa na timu ambayo yenye wachezaji vijana ikiwa ni Borussia Dortmund chini ya Jurgen Klopp. Season inayofuatia anakuwa tena Bundesliga akiwa na kina Robert Lewandowski. Anaenda season ya tano, yes, anapata nafasi ya Champions League final against Bayern Munich, anafungwa. Season ya sita baadhi ya wachezaji wake wanaondoka bora. Alianza kuondoka Mario Götze anaenda Bayern Munich. Anakuja anaondoka Robert Lewandowski anaenda Bayern Munich, wanaondoka kina Nuri Sahin anaenda Real Madrid.
Kina Pierre Auba.
Ehe. Pia ya kuondoka kipindi cha Jurgen Klopp. Season ya saba Jurgen Klopp, Dortmund ina drop nafasi ya 9. Wanaachana naye mwaka 2015. Anakuja Liverpool. Amefika Merseyside season ya kwanza Na lost finali ya Carabao Cup, anapoteza finali ya Europa League against Sevilla. Na kama sikosei ilikuwa goli 3. Season ya pili better performance, anaenda finali ya Champions League against Real Madrid,
Anapotea.
anapoteza, anakuja anakaa kwenye reli, anachukua Champions League, anachukua Premier League, anachukua Carabao Cup, anachukua vikolokolo, kusanya kusanya na viweka chumbani. Season ya 7 amemuuza Sadio Mane. Injury Konate, injury Matip, injury Thiago Alcantara.
Kwa hiyo
Kwenye eneo la midfield kuna nani mwingine? Fabinho. Tiredness. Fabinho tokea amefika Liverpool, nitajie game gani ambayo Fabinho amepumzika, season ambayo Fabinho amepata nafasi ya kupumzika? Hakuna mtu wa kumrotate naye.
Kwa hiyo tunamaliza wa saba.
Mpaka sasa hivi hatujajua. Siku zilizobaki ngapi? 4 kwenye transfer. Jurgen Klopp anatakiwa aingie sokoni sasa hivi akalete midfielder. Tunasikia tetesi De Jong, lakini
Sawa. Tuone Levi na United yako.
Naam.
Umefufuka au Simba na Yanga?
Bwana United yangu bado.
Bado.
Ya, bado. Nadhani kuna haja bado ya kuendelea kukaa sokoni kidogo. Hasa eneo la mbele. Eneo la mbele bado ni tatizo. Game na Liverpool obvious, ilikuwa lazima tushinde by the way kwa sababu ya ile ile Usimba na Uyanga. Kwa hiyo ilikuwa lazima kwa namna yoyote. Haiwezekani mtu amedraw huko afu sisi tusije kuja kujiponea pale. Kwa hiyo ilikuwa lazima. Kwa dakika 16, dakika 53 inamaliza game, japokuwa ndo hivyo ilikuwa namna gani vipi, lakini ilikuwa na uwezekano wa kupata hata goli 4-5 pale. Walijitahidi sana.
Lakini na wenyewe walikuwa wanataka kuchomoa vile vile.
Sasa of course game ilikuwa nani?
Ball possession ngoma 80-20.
No, 70-30. Ngoma imeisha 70-30. Kwa ndio kile nilichokuwa nakisema, ndio nilikuwa nakisema mwanzo kwenye mechi ijayo ya Uganda na Tanzania.
Wao wanachukua mpira.
Itabidi tactics zitumike zaidi. Kwa lazima uwezo binafsi, watu kujituma, high pressing na nini,
Ndio ile amua matokeo yao.
ndio hiyo amua matokeo, na ndio hiyo amua matokeo ya United. Goli la mapema dakika 16, huku huku wananganganga dakika 53, weka tena, mnapumua pumua sasa hapo.
Chomoa chomoa naye.
Wakichomoa atachomoa moja. Litabakia moja, na kweli inatokea dakika 83 sijui ile wanachomoa, yanadumu mawili moja. Kwa obvious, no, bado haijaridhisha.
Lakini bado haijakuridhisha kiuchezaji
Bado haijaridhisha. Tuna maeneo ambayo tunahitaji kurekebisha. Ngoja tuone kitakachofuata, lakini nadhani kama kuna uwezekano, of course ni lazima tupate striker mwingine. Lazima pia tupate midfielder mwingine mwenye umri ambao unaridhisha zaidi ya Casemiro, ambaye itakuwa ni wa nani ya matarajio ya muda mrefu.
zaidi ya Casemiro.
Lakini kwa msimu mmoja miwili sawa, lakini bado ngoja tuone game mbili zinazokuja
Mechi ya Soton kesho kutwa, I mean Jumamosi.
ya Jumamosi. Of course sasa hapo kuna mawili. Unajua tumecheza kwa nguvu sana game iliyopita. Tumia nguvu mno. Nguvu mno. Sasa na kama unavyojua mara nyingi unaweza ukatumia nguvu mno kwenye game moja, game inayofuata fatiki kagoma. Si unajua ikawa shida sana. Lakini kama nguvu ile itaendelea kubaki, basi game inayokuja inawezekana ndio kwa kushinda hata goli 3, goli 4.
Kwa Soton nyumbani kwao.
Yeah.
Wagumu kweli kweli wale. Sawa. Arsenal dhidi ya Fulham. Top of the table, top of the chart, top of the list, top of the, wewe utasema top of the kila kitu. London Derby.
Nyakati ngumu sana kwa Fulham. Yaani kuna nyakati ambazo Fulham asingeomba kukutana na Arsenal sasa hivi. Confidence ya wachezaji ipo juu sana. Unajua kadri tunavyoshinda na confidence inavyoongezeka. Wachezaji wa Arsenal sasa hivi wapo very confident kwa sababu wameshinda game tatu. Pia kwenye akili zao wanaamini kwamba okay fine, hizi ndio game ambazo tunapaswa kukusanya point, bado tuna nguvu. Anakuja Fulham, tupo mbele ya mashabiki zetu Emirates. Tumeenda kucheza na Bournemouth tukiwa away, tumepata goli 3-0. Kwa nini hapa tushindwe? Hebu tuonyeshe mashabiki wetu ambao walishindwa kusafiri kwenda Bournemouth. Tuonyeshe kitu tunachokifanya. Tuchukue point 3 nyingine tuwe tuna 12, tuzidi kuongeza wigo. Kwa sababu hawaangalii kesho na kesho kutwa watakuwa wapi. Wanachoangalia wao ni point 3, kwa sababu hata Mikel Arteta pia anachokiamini kwamba tukusanye kwanza point 3 3 hizi kwenye timu zote ambazo tunaziona kama ni timu ndogo. Arsenal anaenda kupata tena matokeo. Siwaoni Fulham wakiwa na nafasi ya kumzuia Arsenal kwa sababu hata kwenye game ambazo wamecheza Fulham wana concede sana goals.
Japokuwa na golikipa ambaye anaifahamu Arsenal Bernd Leno, lakini ni ngumu sana kuwazuia timu ambayo attacking wapo very speed. Arsenal ujue kwenye eneo la attacking sasa hivi ukiwa na wachezaji ambao wana edge kubwa wanaweza kudhalilisha sana, kwa sababu unamuona Gabriel Jesus hachezi tu kama lone striker, kuna muda ana switch pembeni anakimbia sana, Martinelli anakimbia, Bukayo Saka anakimbia, na kuna muda wanatengeneza mianya ambayo inampelekea hata Granit Xhaka unamkuta kwenye eneo la sasa.
Wanaweza wakakutoa roho. Yuko mbele huko huko.
Unajiuliza kafikaje eneo hili, lakini ukija kuangalia Zinchenko yupo kwenye eneo la midfielder. Kwa hiyo Arteta kipindi anafanya usajili alisajili kwa malengo yake, na kuna kitu ambacho alikuwa anakijaribu kwenye uwanja wa mazoezi, naona sasa kimekliki. Ni kitu ambacho kinambeba sana. Anaenda kuchukua pointi tatu nyingine, anazidi kujikita kileleni kwa sababu kapewa nafasi ya kusajili, amesajili pia. Nimeona hapa katikati anaongelea maongezeko ya baadhi ya wachezaji ambao anawahitaji. Tumesikia Youri Tielemans, kwa sababu hili deal la Youri Tielemans imekuwa kama Arsenal wanavizia hivi, kwa sababu
Wasuse tu wale wamchukue.
wanaweza wasimchukue sasa hivi, afu wakawa tayari waishaongea na mchezaji wanamtaka kumchukua kwa bure msimu kisha. Kwa hiyo lolote linaweza katokea. Lakini baada ya kuondoka kwa Nicolas Pepe tunaona Pedro Neto anaongelewa sana, Marco Asensio naye taarifa zake zimezuka kwamba Arsenal wanamhitaji, lakini possibility kubwa sana ni Pedro Neto kwa sababu inaonekana mazungumzo ya Pedro Neto yalikuwa yanafanyika takriban miezi miwili iliyopita. Walikuwa wanaongea na wakala wake Jorge Mendes kuhusiana na deal la mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Arsenal. Kama atafanikisha pia watakuwa wamefanya ongezeko zuri sana kwenye timu yao. Ni msimu wao kwa kifupi. Wana wachezaji ambao ubingwa bado, ubingwa Pep Guardiola we.
Mabingwa. Eh?
Pepe game ya mwisho game katanguliwa tatu, alafu kamuuliza Eddie Howe, unaweza kucheza?
Ah, Pepe ulimi unamtoka juzi tu hapa. Afu
Njoo tuulizane maswali.
Pepe anakaa chini baada ya kukaa kwenye kiti, Pepe haelewi.
Kamuuliza maswali Eddie Howe, yani bila Eddie Howe kusema bwana
Yep. Kwani amechomoa nani? Sio yeye.
swala kuchomoa, afu mwangalie Newcastle kilichokuwa kinatokea.
Eh?
Kuna muda mpaka yule Bruno Guimaraes anaokoa afu anashangilia utadhani kafunga goli, unaona da kweli wanaume wamenuna.
Ngoja, kuna kipindi yule nani Pepe alipigwa ball possession karibia 90. Wanazunguka tu.
Ndio maana akaona kumbe unaweza kucheza, tufundishane sa football.
Ana Crystal Palace.
Game inakuja na Crystal.
Eh.
Huu mtihani Patrick Vieira yupo yani tough, anapokutana na timu kubwa ndio anapoamua sasa kwamba okay fine.
Ni mgumu hatari.
So umekuja, mimi sikulazimishi tushindane kucheza. Sina wachezaji wa kushindana na wewe. Na kusubiri njoo. Zaa simama juu. Talented player kwenye kikosi changu Eze Eberechi. Eze, wewe peke yako ndo mnyumbulifu. Wasubiri, tunapiga long balls kwenda kwao tuwashambulie.
Ndo pale anapokufaga nani City.
Hatari sana yule. City anapata wakati mgumu sana.
Umeona shughuli hiyo? Sare.
Inaweza ikatoa sare lakini si rafiki. Kwa sababu unapokuwa na striker kaliba ya Erling Haaland, muda mwingine sare unaiota.
Eh. Sawa. Mr. Manguvu akiwa hayupo, mzee wa kubana mikono anamuita Plies Conte yuko na Leicester City dhofule hali, lakini iliibuka juu wiki iliyopita kidogo. Chelsea unaionaje?
Ametoka kupoteza. Ametoka kupoteza, si ndio?
Chelsea katoka kapata ushindi.
Kapigwa na Leeds.
Kapigwa na
Kapigwa
Kapigwa na Leeds
Leeds.
Leeds chuma tatu.
Jumatatu.
Kama hajaonewa hata huruma.
Leicester alipata matokeo.
Kapoteza.
Leicester
Leicester, oh, yeah, of course.
Kapoteza, hamna aliyeshinda. Leicester kapigwa na Southampton goli 2-1.
Na Southampton amepigwa 2-1.
Chelsea kapigwa 3.
Yes. Chelsea kapiga 3. Leicester na Chelsea, na Chelsea anaweza kafa tena.
Eh?
Yeah, Chelsea anaweza kafa tena. Leicester wale kwa sababu Chelsea kwa trendi yake kama unakumbuka vizuri ndio ile kadri unavyoshinda unakaribia kupoteza.
Unapoteza.
Sasa yeye Chelsea kadri anavyozidi kupoteza anakaribia kupoteza tena, of course.
Poteza tena.
Alafu Leicester mara nyingi nadhani anaweza akaangalia, kumbe wanafungika. Kwa anaweza akapita nao pale kama kawaida.
Na
Kwa hiyo kwanza itakuwa ni tough game. Itakuwa game ngumu sana. Leicester wale na nani yao. Kwa obvious na mi ile game naiona kabisa Chelsea anapotea.
Chelsea amepotea.
Anapotea
Kama na mkeka wangu ni
Antonio Conte anakaa anajiuliza, nani? Thomas Tuchel sasa hivi anakaa anajiuliza naenda na nani kwenye center back?
kwenye center back. Hiyo ndo patamu sasa.
Karidu kafundishwa mpira na yule mtoto wa Kimarekani.
si ana umeme Kalidou.
Kafundishwa mpira na yule mtoto wa Kimarekani yule Alonso. Kamata kachukua nyekundu. Nje amebaki na Trevor Chalobah peke yake. Malang Sarr kaenda zake Monaco.
Yuko Monaco.
Rudiger ndo yuko kule.
Rudiger Madrid, Christensen Barcelona. Sasa nani
Mama.
Nani anapata?
ana partner na Thiago Silva? Lazima aswitch.
Kwa nini aliwatoa hao watu kwanza? Thomas Tuchel nana pa.
Malang Sarr alimuona sio mtu ambaye anaendana na mfumo wake, Kaamua kumuondoa kwa sababu tokea amefika Nice kwa mkopo, huu ni msimu takriban wa tatu hajamuimpress mwalimu. Kapelekwa kwa mkopo kwenye option ya kumnunua moja kwa moja. Christensen contract iliisha, watu wakawai, wakanegotiate naye.
Wale wamechukua bure bure.
Rudiger naye pia ilikuwa hivyo hivyo. Mpaka sasa hivi wana struggle sana kutafuta center back kwa sababu wamefuata mpaka center back wa Leicester City Wesley Fofana. Kitu ambacho kilipelekea mpaka Leicester City unajua wamemdrop yule mchezaji anafanya mazoezi na timu B. Wamwambia fanya mazoezi na timu B kwenye kikosi ambacho kinajiandaa na mechi hii haupo. Sio kwamba hawapendi, kwamba wameangalia kuna effect gani mchezaji ambaye hayupo tayari kuitumikia timu kwa nyakati hizi, lakini wanachokilenga Leicester City, njoo ni mezani na hela, sio tu tukupe mchezaji, ongeza pesa hiyo.
Ila Leicester yenyewe haina kipa sasa hivi mama.
Da, hilo tatizo sana yani.
Eh?
Yaani tatizo sana kwa sababu
Mimi hata Msheli anadaka pale ujue.
golikipa waliokuwa naye hapana we. Pagumu kule we.
Eh?
Pagumu.
Pagumu. Thomas Tuchel maji mazito, lakini na Leicester vile vile wazito nao.
Yaani ile game ipo very balanced kwa sababu Leicester na mapungufu yake, Chelsea pia na mapungufu yake, kwa sababu game inaweza katoa GG.
GG.
GG inatoa kwa sababu Chelsea sawa ana uwezo wa kufunga kwa kutegemea mapungufu ya golikipa wa Leicester.
Ya golikipa Leicester.
Lakini je, Chelsea ana uwezo wa kwenda kuwaziwia wale wakina James Maddison, wakina Jamie Vardy, Harvey Barnes wasipite?
Asifungwe na beki ile
Na nini ndo hayupo yule mama nguvu manguvu, ndo ana umeme. Basi sawa, ya nani ambayo hatujaigusa hapa ya nani? Game gani ambayo hatujaigusa hapa?
Liverpool weekend yana nani?
Liverpool weekend hii yeye anacheza Jumapili kama sikosei. Liverpool ana FC Bournemouth Jumamosi kesho.
ni kesho.
Anaweza akajifariji Jurgen Klopp kwa sababu Bournemouth afu anaenda Anfield.
Na Bournemouth.
Anaweza akarudisha confidence ya.
Atajifariji.
Atajifariji, atajipigia yule Bournemouth.
Atatoka kwenye alama 2 kuja kwenye alama 5.
Kuna mtu anaitwa Brighton mgumu huyo kweli kweli, ana Leeds mgumu mwingine.
Lakini game sare.
Hawa hii.
Game sare, sare kabisa kutokufungana.
Brentford na nani? Anakufa Leeds.
Brighton na Leeds. Leeds hawezi kukubali kufungwa na Brighton.
Sema hii inaweza ikawa 5-4. Maana wenyewe wanakifanyaga.
Leeds afunguki, alikuwa anafunguka Jorge Sampaoli. Sampaoli anakwambia mimi sikai golini. Sio Marcelo Bielsa.
Marcelo Bielsa.
Bielsa anakwambia mimi silindi. Kama unajua kufunga njoo na wewe funguka tukufungane.
Sawa.
Jorge Mendes amemweka sokoni Ronaldo. Mpaka sasa hivi alikuwa anafanya mazungumzo na Napoli kuhusiana na uwezekano wa kumchukua Cristiano Ronaldo. Sasa inategemea kama Napoli watakubali au hawatakubali, kwa sababu kuwa naye yule tayari unafukuza baadhi ya wachezaji kwenye timu yako. Striker wa Nigeria Victor Osimhen. Lakini kama unahitaji trending ya timu, timu ifanye vizuri kwenye mitandao ya kijamii, ifanye vizuri kwenye mauzo ya jezi, kimchukua atasaidia.
Sawa. Hizi nyingine za kawaida tu za kina Nottingham Forest, yeye atakuwa na Tottenham Jumapili, Wolverhampton yeye atacheza na Newcastle Jumapili, Aston Villa yeye atakuwa na West Ham United siku ya Jumapili. Lakini hiyo hiyo Jumapili tunaona La Liga Santander pale Getafe anakuwa na Villarreal, Barca FC wenyewe anakuwa na Real Valladolid, lakini Espanyol wenyewe watacheza na Real Madrid. Hii ni Jumapili katika zile timu kubwa ambazo zinakipiga katika ligi kuu nchini Hispania ama La Liga. Hapo nimeweza kuhitimisha kwa ratiba hizo tu kwa haraka haraka, lakini Serie A inaendelea kama kawaida, Bundesliga vile vile ipo kama kawaida, lakini na Ligue 1 vile vile inaendelea kama kawaida. Mimi nataka tuhitimishe hapa tu kwa leo kwa haya ambayo tumeyazungumza. Niwashukuru sana Federico Dario Nila, mmoja kati ya wachambuzi nguli kweli kweli wakiwa mtaani, lakini ana nondo za kutosha. Asante sana Levi, mzee wa Man United, mzee wa Yanga, mchambuzi wa mtaa. Tume dadavua kwa kutosha, lakini shukrani kwa wewe ambaye umechagua Ezra TV Online kwa kutazama EZSPORTS, na hii ni mwanzo wa wiki nyingine tena ya michezo. Mimi naitwa Goza Chuma Presida. Tukutane tena wiki ijayo. Asante sana Gosa Sports. Hawa ni wauzaji wa jezi maarufu sana nchini Tanzania. Au revoir.
Ezra TV.